JukwaaLaMichezo.
Asubuhi njema mwanamichezo, niko na imani ya kwamba umeamka salama. Karibu tumulike yaliyomo kwa wakati huu. Jina langu ni Geoffrey Mwamburi, kipenda beki wa kupanda na kushuka. Tukianza na taarifa ya kwamba timu ya taifa ya mchezo wa raga kwa washiriki saba kila upande haitapata nafasi ya kuimarisha nafasi yao ya 12 katika msururu wa mchezo huo duniani. Hii ni baada ya shirikisho la mchezo huo ulimwenguni kutamatisha msimu wa mwaka 2019-2020 kutokana na janga la virusi vya COVID-19. Baada ya mataji sita, Shujaa ilimaliza kwa alama 35 huku ikitamba hadi fainali ya taji la Main Cup mkondo wa Cape Town na Hamilton mtawalia. Hatua hiyo inajiri wiki chache baada ya Shujaa kumpigia kalamu aliyekuwa mkurugenzi wake wa kiufundi na kocha mkuu Paul Feeney kutokana na masuala yanayohusiana na janga la corona. Hata hivyo, uamuzi huo wa shirikisho la mchezo huu ulimwenguni una maana ya kwamba mikondo iliyosazwa ya London, Paris, Singapore na Hong Kong imefutiliwa mbali. New Zealand walioshinda mikondo ya Cape Town, Hamilton na Vancouver walitawazwa mabingwa wa msimu huu kwa Afrika Kusini na Fiji wakitoa nafasi za pili na tatu mtawalia, huku swala la kushusha timu daraja katika msururu huo mwaka huu likitupiliwa mbali. Na kampuni ya Sports Kenya imeahidi kukamilisha ukarabati wa uga wa Ruring'u ulioko katika kaunti ya Nyeri kufikia mwezi Septemba mwaka huu. Alikuwa akizungumza baada ya kuzuru uga huo akiandamana na mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Mwangi Muthee amesema wataharakisha ukarabati huo ili kufikia makataa yaliyowekwa. Shughuli ya ukarabati huo ilisimama kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, lakini ikarejea Mei mwaka huu baada ya wanakandarasi kupitia kwa Wizara ya Michezo kutia saini makubaliano mapya ya kurejea kazini. Mradi huo utakaogharimu kima cha shilingi milioni 280 utasaidia pakubwa katika kukuza talanta za michezo katika kaunti hiyo, sawa na kupiga jeki kweli kweli sekta ya utalii, anavyodokeza mkurugenzi Muthee pamoja na mbunge wa Nyeri mjini na azungumzia Ngunjiri.
Athletes coming from Europe to come and camp in Nyeri, to come and train in Nyeri, because Nyeri, there are good hotels, there's good food, people are friendly. So the infrastructure is what is lacking.
I think for me what disappoints us as Nyerians is that this stadium was supposed to have gone and finished a long time ago. We remember it was launched by the president in June 2017. It was supposed to be done in 6 to 9 months. We are now 2020 June.
Nama ndivyo mambo yalivyo. Hata hivyo, tukisonga mbele kwamba Bruno Fernandes alipachika magoli mawili na kuisaidia klabu yake ya Manchester United ukibwaga Brighton Hove Albion kwa magoli 3-0 katika pambano la ligi kuu soka nchini Uingereza lililopigwa hapo jana. Mreno huyo alikiramba kimia kunako dakika za 29 na 50 mtawalia baada ya kinda Mason Greenwood kufungua mwanya katika dakika ya 16 ya mchezo.
Beautifully worked to Man United. Martial waits. Oh, he scores at the near post. Mason Greenwood. Well, as soon as he pulls back that left boot, you do expect something to happen. And he gives Manchester United a very much deserved lead. Pogba. Fernandes again! Scores this time. Hit the post earlier. No mistake now. Pogba and Fernandes linking brilliantly. And Manchester United breaking furiously. All the way across goal, and what a finish that is! Oh, Bruno Fernandes.
Alama hizo muhimu zimewarejesha United katika nafasi ya 5 ya jedwali wakiwa na alama 52 sawa na Wolves walio katika nafasi ya 6 na alama 2 nyuma ya Chelsea wanaoshikilia nafasi ya 4 huku wakiwa na mechi moja mkononi. Leo kutashuhudiwa mechi 4 kabla ya kesho kupigwa mechi 2 kukamilisha raundi 32 katika ligi hiyo. Na kule Uhispania ni kwamba Barcelona wanaendelea na matokeo duni atakayowaponza katika harakati zao za kutetea taji la La Liga baada ya kukabwa sare ya 2-2 na Atletico Madrid nyumbani. Mechi ilishuhudia kasi ya hali ya juu ambapo matatu kati ya magoli manne yalitumbukizwa kimiani kupitia matuta ya penalti huko moja likiwa ni la kujifunga. Mshambulizi wa zamani wa Chelsea Diego Costa aliwaweka Barca kifua mbele baada ya kujifunga kabla ya Saul Niguez kusawazisha, lakini Messi akawarejesha tena wenyeji uongozini, kisha Niguez akarudi tena na kuhakikisha wanagawana alama. Hata hivyo, Barcelona kwa sasa wanatulia kwenye nafasi ya pili kwa alama 71 nyuma ya Real Madrid ambao watakuwa na nafasi ya kupanua mwanya hata zaidi hapo kesho watakapoivaa timu ya Getafe. Lakini coaches, hiyo ni Manchester. Arsenal asizungumzii kwa sasa.
Ulikuwa unataka kuzungumzia nini?
Hiyo ni yeah.
Si unazungumzia timu imecheza?
Unajua nimeangalia jedwali.
Sizungumzie Chester, Chelsea. Wewe ni wa Chelsea.
Nimeangalia ile jedwali, Manchester wamepanda at least, eh?
Wako number 5, but nikajaribu kutafuta Arsenal kwa top 5.
Haina shida.
Kusema ukweli siku hiyo.
Tutafute mahali tuko. Jadwali aliulizwi. Jadwali aliulizi swali. Arsenal ni namba 10. Man U wamecheza zaidi.
Ndio.
Na nilikwambia wacha tu tufika finali FA na Man U.
Ama hata hiyo Chelsea.
Hiyo
Wacha tukutane tu finali ya FA. Ndio mtajua inaitwa Emirates Cup.
UEFA msimu ujao.
Usikwage unakasirika.
Nakwambia wacha tupatane na nyinyi FA.
Sonko usikasirike.
Finali tu. Ndio mtajua inaitwa FA.
FA.
Emirates
Football Association Cup.
Sonko.
Cup.
Yes.
Hiyo imewekwa nani?
Sonko usikasirikage, usikasirikage, kaza roho.
Wewe ni mtu wa bano, achana na mimi.
JukwaaLaMichezo.